FM, Bongo 5 kama sijakosea. Ukaongelea swala la NIMR wao kutokuonyesha ushirikiano juu ya dawa yako. Sasa ningependa kutolea ufafanuzi juu ya swala hili la NIMR lipoje na ulipopata changamoto gani mpaka kufikia kusema statement hii.
Kwanza nifarijike kuulizwa hilo, lakini anaonifuatilia au anaonisikiliza anaweza naye akawa anajiuliza juu ya NEMR na Msigwa. Lakini kabla ya NEMR, mimi binafsi huko nyuma kipindi tunatawaliwa na Jakaya, nilikuwa nikimaliza kukusanya maoni kwenye mkoa wa Morogoro, nilikuwa nikiwakilisha Wizara ya Afya kwa video na maandishi kwa watu tofauti tofauti wenye sehemu tofauti tofauti, na wizara husika inakupongeza kwa maandishi, kwa barua, kuwa unafanya kitu kizuri na tunakupongeza. Nimeanzaje kuwa karibu na NEMR? Niliiandikia serikali iliyokuwa inatawaliwa na Jakaya kuomba 4A9 iingie kwenye utaratibu wa kupambana na VVU. Wao wakajibu, unatakiwa uwasiliane na NEMR. Nami nikafanya hivyo kwa barua na kuambatanisha, nikawaandikia NEMR. NEMR wakanijibu kwa barua, nao wakaanza hivyo hivyo kukupongeza, nao wakanambia sisi kazi yetu ni tafiti tu. Tukawa tumeishia hapo. Lakini akatokea kijana mmoja ambaye ni Mzanzibari, akasema, bwana, mimi siamini hii kitu. Mimi nachukua watu 50 naenda kuwapima Dar es Salaam, alafu nitakupa hela yote unaotaka. Wakati huo tunazungumzia neno viral load, kuondoa virus kwenye damu. Sijapata mawazo ya kuondoa ule mstari wa positive. Kweli mzee mmoja ambaye namkumbuka mpaka leo alikuwa mkurugenzi wa redio yao ya taifa ile ya Zanzibar kipindi hicho cha mzee Karume, alikuwa anaitwa mzee Septi. Akanambia, T.R.Msigwa, mimi nawajua ndugu zangu wa Zanzibar, nakusihi sana mwanangu, watu wote hawa 50 wapige picha, uchukua maelezo yao kabla na baada, kwa sababu hao hao ndio wataotumika kukugeuka. Nikaheshimu ushauri wa yule mzee, nikafanya hivyo. Yule bwana mkubwa wa Kihindi yule anaitwa Shihabu, rafiki yangu sana, yeye ndo watu walionisaidia sana kipindi hicho. Alilipa hela yangu, akaenda hospitali akalipa, akanipa, nikawapa watu wagonjwa dawa. Katika watu 50, watu wawili tu ndio virus walishuka, lakini wote ilisoma zero. Virus wakawa wamekwisha. Ule ushahidi nikawa nao na ulinisaidia sana. Waliokuwa wananizunguruka wakakata tamaa. Mimi sikukata tamaa, nikaendelea na harakati zangu. Maoni ya mwisho yakanipa matumaini mapana sana. Nikapeleka tena ushuhuda, ushahidi na kuiomba Wizara ya Afya kuwa jamani, huku kuna jambo la maana sana kuliko ARV. Wakasema bwana, TACAIDS, NEMR mkutane. Tukasubiri jibu. Mimi nilipoona ile barua nikasema si kwa.